Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wafanyabiashara wenzangu wa Umoja wa Wafanyabiashara Minadani na Magulio wilaya ya Songwe, sisi tuna kero mojawapo ambazo zinatusumbua sana katika wilaya yetu na katika mkoa wetu wa Songwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kero ya kwanza ni kukosa uhuru katika katiba yetu au taasisi yetu tuliyosajiliwa makao makuu Dodoma. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwa tunaingiliwa mamlaka na wenzetu kutoka mkoa jirani. Hii imetufanya tufanye biashara kwa mashaka na tufanye biashara katika mazingira hatarishi, kwa sababu imefika kipindi tunashindwa kuelewana kati ya sisi kwa sisi. Imefika kipindi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wafanyabiashara wenzetu kutoka mkoa jirani wa Mbeya kutaka kutuozi mamlaka tulionayo ndani ya wilaya yetu na kusababisha vurugu katika wizara yetu ya Umoja wa Wafanyabiashara Minadani na Magulio wilaya ya Songwe.
Wizara yenu.
Wizara ya Umoja wa Wafanyabiashara, taasisi ya Umoja wa Wafanyabiashara Minadani na Magulio wilaya ya Songwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili swali limeshughulikiwa na wakuu wa mikoa waliotangulia pamoja na wakuu wa wilaya waliotangulia. Na ninamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu hili swala nalijua na nilipigania sana toka mwanzo na mpaka kufanikisha siku sajili cheti. Na hata baadhi ya fungu la pesa tulizosajili hizi cheti yenyewe pia tuchangia. Lakini bado sakata limekuwa ni kubwa. Hawa watu wamefika kipindi kuingia kwenye mamlaka ya sisi katika wilaya yetu na kuhozi madaraka ambayo tunayo sisi. Yaani sisi tupate sheria ya watu kutoka mkoa wa Mbeya na pasipo wao kufuata sheria ya wilaya ya Songwe na mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swali letu la pili ni swala la mikutano holela ambao wanaifanya wenzetu kutoka mkoa wa Mbeya katika wilaya yetu ya Songwe katika maeneo ya biashara zetu tunazokuwa tunazifanya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa watu wamekuwa wakifanya mikutano ya uchochezi na kututishia na kuonekana kwamba sisi wilaya ya Songwe ni watu wachache ambao hatuna uwezo wa kujitawala. Mpaka sisi tunabaki tunajiuliza, ina maana gani viongozi wa kitaifa kutupa mkoa na kutupa wilaya? Kama sisi ni wachache, ni kwa nini watupa wilaya? Na kama sisi hatuwezi kujitawala, kwa nini watupa mkoa? Na mpaka leo tuna mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili swala limekuwa ni swala endelevu. Tumejitahidi kulalamika katika vyombo mbalimbali, ikiwepo kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa tukitoa taarifa, lakini tukarudishiwa majibu, lakini majibu yanayorudi hayafanyiwi kazi. Matamko mengi yametolewa, barua nyingi zimetolewa, nakala nyingi zimetolewa. Nadhani hata juzi kwenye kikao chako cha biashara zetu walifika wengine waleta zile barua za nakala ambazo zinaonyesha mazuio ya wao watu kuja kufanya tu biashara, lakini sio kuja kutawala mkoa wa Songwe na wilaya zake. Lakini hilo zoezi bado linaendelea na limekuwa endelevu mpaka imefikia hatua juzi tarehe 21 vurugu kutokea katika kata ya Mpona, na diwani akaamuru wale wa bwana wavunje sheria ya kwetu sisi ambao tuko nayo ndani ya magulio yetu ambao tumejipangia kwa utaratibu wa kufuata sheria na katiba ambayo imesajiliwa, na tufuate sisi sheria ya watu kutoka mkoa wa Mbeya.
Ni jambo ambalo limekuwa jambo moja kubwa na sugu kwa muda mrefu, na tumelishughulikia sana. Hawa wafanyabiashara nadhani wale wenzio wa Mkwajuni na kina mama nani wale wanafahamu, hata jana tulikuwa tunawasiliana nao. Ni kweli tulipoanza wilaya hii, hawa wafanyabiashara kwa kusaidiwa na mheshimiwa mbunge walienda kuunda kikundi chao na kukisajili kama wafanyabiashara wa wilaya ya Songwe. Kipindi cha kwanza walikuwa wako chini ya wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya, wakati ule hatujagawana. Baada ya kugawana, waliunda jumuiya yao, wakasajili katiba yao. Shida iliyojitokeza na ambayo bado inatusumbua mpaka sasa, pamoja na vikao vyote vya usuluhishi, pamoja na mkuu wa wilaya wote waliopita na wa sasa kujaribu kuweka sawa mambo haya, bado tatizo kubwa limebaki ni kwa wale wafanyabiashara wa Mbeya ambao wanakuja kufanya biashara kwetu. Hatujakataa wao kuja kufanya biashara, lakini kuja kuweka mamlaka ya utawala ndani ya wilaya ya Songwe ndio tatizo kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa nini wanaweka mamlaka huku na nyinyi mpo?
Sisi taratibu zote zipo na mpaka tumekaa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya amewaelekeza, lakini bado wanatumia tu ni kama ubabe, kwa sababu wao wana haki za.
Mwenyekiti, mimi nyumbani kwangu niko mimi na mke wangu, anakuja jirani yangu anaingia kwa mke wangu, alafu mimi naangalia natoka naenda kulalamika kwa mwenyekiti.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Yaani mimi
Hapana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu mambo tunaendesha nchi kwa mujibu wa sheria na taratibu na kanuni.
Hizo hizo zitumike.
Okay. Jambo hili liko kwa mkuu wa wilaya na nadhani yeye ana majibu mazuri. Kwa mara ya mwisho kikao kimefanyika kwake, yeye anaweza akatusaidia.
Haya.
Ndugu zetu wa Mbeya tunawahitaji kwa ajili ya kufanya exchange za biashara. Mtu yote ambaye anataka kuendelea huwezi kumnyima mtu asiku. Yaani hata Dar es Salaam pale tunahitaji Dubai ije Dar es Salaam. Tunahitaji watu Tunduma waje kutoka Zambia waje Tunduma ili mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo ili mzunguko wa fedha uweze kupatikana, Tunahitaji sana watu wa Mbeya waje, lakini wakifika kwetu tuwapangie ratiba sisi ya magulio, ndio kinachokosekana. Lakini wafuate utaratibu wa ushuru wetu tunaotaka kuchaji kutokana na mkurugenzi alivyopanga na baraza la madiwani. Sasa ndugu zetu wao na viburi. Nilikuwa naomba mheshimiwa mkuu wa mkoa, labda uweze kuwasiliana na mkuu wa mkoa wa Mbeya, muweze kufanya utaratibu wa kuwaita watu wa Songwe na Mbeya mwakalishe, ili tuweze kuweka hii conducive environment ikae vizuri. Hicho ndio kimebakia. Otherwise mambo mengine yote mkuu wa wilaya alishakaa nao, lakini wanatumia viburi tu. Kwa sababu tusema kwamba si polisi wakamate, tumeshafanya yote hayo, lakini mwisho wa siku tunasema tunawahitaji tu. Kwa sababu bila kuja wale magari ya Mbeya yale hakuna minada. Au mimi mwongo? Kwa ndugu zetu tukae nao tuweze kuweka utaratibu kwamba waje wafuate kanuni na sheria zilizotungwa na baraza la madiwani kwenye halmashauri yetu ya Songwe. Limebaki ni hilo tu, mkuu wa mkoa. Naomba nguvu yako ya kiserikali uwakutanisha wafanyabiashara wa Mbeya na Songwe kutumia mamlaka ya mkoa na mkoa tuweze kulirekebisha hili.
Na mimi ndio mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Sikiliza, minada inasimamiwa kwa mujibu wa taratibu walizojiwekea halmashauri. Mamlaka yote ya kiuongozi kwenye minada yako chini ya halmashauri, na wewe ndio mwenyekiti wa usalama. Kuanzia leo sitaki kusikia jambo linalohusu mgogoro wa mtu kutoka huko kuja kuendesha mnada kwenye eneo letu na kusimamia taratibu za mnada kutoka nje ya mkoa huu. Maana yake OCD yuko wapi? Nikisikia maana yake wewe umeniangusha, na mimi sitegemei kama utaniangusha. Simamia mnada, simamia taratibu na uongozi ndani ya mkoa huu waliojiwekea vijana humu ndani, ndio utekeleze hayo na sio vinginevyo. Nikisikia tena hilo jambo linaendelea, maana yake sisi tumeamua nyinyi kunihujumu mkuu wa mkoa. Na ambaye atamhujumu mkuu wa mkoa kitachofuata ni nini? Atakuwa salama? Na mimi ni Muhehe. Sasa Muhehe kazi yake ni nini? Mnataka nijitundike? Eti mimi siko tayari kujichukulia adhabu eti kwa sababu kuna mtu hajatimiza wajibu wake. Mimi nitadili na huyo, si ndio? Hatuwezi kuwa viongozi tunakaa kulalamika mambo ambayo wala hayahitaji mtu kulalamika. Hivi mtu anakuja huko, mimi nina nyumba yangu na familia yangu, anakuja anaingia sebleni, anatoka sebleni anataka kwenda na chumbani, namwangalia tu. Alafu natoka naenda kulalamika kwa balozi. Mimi mwenyewe nitakuwa na tatizo. Hapa hamna kulalamika, ni kuchukua hatua. Hakuna aliye mkubwa juu ya sheria. Sheria ndiyo kubwa kuliko mtu yoyote. Yoyote yule atayevuruga taratibu za hiyo, mimi na yeye. Na nyinyi viongozi nimewapa dhamana. Tuna mtendaji kwenye kila kijiji ambacho mnada unafanyika. Tuna mwenyekiti wa kamati ya usalama ya kata ambaye ni diwani. Kweli si kweli? Sasa diwani, nisikie kuna changamoto kwenye kata yako, maana yake wewe utusaidii. Na wewe diwani ulivyokaa kaa una uko tayari kuonekana usaidii mambo kwa sababu ya mambo madogo. Tusimame. Hakuna anayekuja akiwa juu ya sheria. Tumekuja huko njia nzima tunaongozwa na vijana wa jeshi la akiba. Kazi yao sio kuongoza tu magari, na ni kulinda pia raia na mali zao. Na minada ni sehemu ya msingi inayohitaji ulinzi. Kwa hiyo tunategemea tuwaone wakiwa timamu huko kuwalinda wafanyabiashara na kulinda taratibu. Wao wafanyabiashara kuja hatuwazuii. Amesema mbunge hapa kwamba ushindani unapunguza bei kwa wananchi. Tukiwazuia wale wadani, hawa jamaa wa huku watauza nguo ya shilingi 2000, 10,000. Uongo kweli? Lazima waje, lakini wafuate taratibu na sheria tulizojiwekea hapa na sio wao kutuburuza. Tumeelewana? Wangapi wananiunga mkono kwenye hilo? Ala.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.